Tuwekane sawa kidogo hapa kwanza. Hivi ushawahi kujiuliza watu wote wanaokufuatilia ni level zako au wewe unawafuatiliaga ni level zako? Sometimes pia umbea unakuwaga make sense hivi. So before mtu yoyote hajakufuatilia, kuna wale majirani wanafuatiliaga sana au vipi, michongo ambayo inakuwa haiwahusu. So waulize kwanza kama ni level zako. Haya si maneno yangu, ninayo mambo kibao ambayo Zarina Hassan amedropisha pia leo kupitia page yake, na ni elimu pia ambayo ameitoa kwa fans wote ambao wamekuwa mnamkubali, lakini pia kwa wale wa Mbeya leo habari mnazo au vipi? Moja kati ya kitu ambacho Zari mwenyewe amekidropisha, nakubali pia wale ambao mmekuwa mkijitahidi kumsaidia ama kumjibia Zari, wale raia ambao huaga wanamwataki, yani kumshambulia na kumdropishia maneno ambayo yanakuaga si mazuri kwa upande wake. So napenda sana vile ambavyo mnafanya, lakini pia Zari mwenyewe anawapa shout out nyingi sana wanangu ambao huwa mnafanya hivyo mara kibao. Bila kusahau Sakina Abdalla, moja kati ya raia ambao wanamuelewa sana Zari au vipi? Naye mwanangu mwingine anajulikana kama Maua Jackson wa kuitwaga Jack kama Jack, yani wako kama wako. Nakubali sana Maua kile ambacho wanakifanya kupitia TV yako pendwa Gossip Unlocked. Ninao wanangu pia kama kina Cecilia, bwana, ninao wengi kibao, lakini niseme tu kwamba the way ambavyo time itakuwa inaruhusu, basi mimi nitaendelea kudropisha shout zangu kibao kama shukrani zangu pia kwenu. Time yangu ikiruhusu, basi nitapita na wanangu wengi tukiachana na kina Cecilia kama Cecilia, watu kama kina Abdalla pia kama Abdalla, nitaendelea pia kudropisha wengine kibao. Turudi kwenye story, alafu shout out kama shout out zitakuja nyingi sana wanangu. Inawezekana unajiuliza mimi natoa wapi hizi shout out na kwa nini nimekuwa nikiwataja baadhi ya raia. Si upendeleo mwanangu, hawa ni wale raia ambao mara kadhaa wanadropisha comment zao hapo down, na imekuwa familia kubwa kabisa ya Gossip Unlocked. Shamria Rajabu pia, see you wherever you are, bila kusahau Juliana Mgonja. Hatari sana Juliana Mgonja, sehemu yote ambapo natokea, itakiwa niteleze kidogo hapa ingekuwa noma au vipi bwana Juliana Mgonja au vipi? So Zari amedropisha maneno ya kistaarabu kama mama, lakini yana make sense kwa wewe ambaye pia una ile michongo ya kufuatiliwa na watu fulani hivi. Na wasikiaga mara nyingi dada zetu wale utasikia wananifuatilia afu mimi sio level zako wewe, au kuna wale raia wewe mwenyewe pia sometimes unafuatilia afu unaona hatari sana. Lakini hii ni kwa Zari na tuishi naye Zari kama Zari. Ameandika mwenyewe Zarina Hassan maneno yake ya kistaarabu kabisa ambayo kiukweli wewe pia kama unafuatilia utagundua kuna kitu cha msingi amekiongea Zari kama Zari, na the way ambavyo anazidi kuwa mkubwa, yani mama, kuna vitu vingi ambavyo anakuwa anaishi navyo na vinafanya kazi kwenye maisha yake, lakini pia maisha yetu sisi ambao tumemzunguka Zarina Hassan. Wale followers pia Zarina mwenyewe amesema salute kwenu na anakubali kile ambacho mnafanya, kwa sababu followers wengi ambao mmemfuatilia Zari, mmemfollow, huwa hamdropishi madongo au huwa hamwandiki maneno ambayo sometime mara nyingi anakuwa haya make sense. So nyie pia kama nyie, Zarina amewashukuru sana na anatamani kuendelea muendelee kumfollow kama vile ambavyo mnaweza, yani time ambavyo itakuwa inaruhusu nyie endelee kumfollow tu. So tufanye hivyo mara nyingi kabisa. Anyway, alichokisema mtoto wa Uganda Zarina Hassan amefunguka machache na kusema hivi: watu wengi unajua, ni kweli si kwamba Zari tu kaongea ndo tuseme Zari kaongea, lakini ni kweli kwamba watu wengi ambao wanakuwa na ile tabia ya kutufuatilia kwenye maisha yetu, yani hata wewe hapo unakuta una wale watu ambao wanakufuatilia halafu ukiwacheki unaona kabisa da, hata wewe mwanangu. Lakini sio kesi. Zari ameandika maneno yafuatayo au vipi bwana, kuwa wengi wao wanaomfuatilia sio level zake. Yani just sijui nisemaje, lakini just imagine kuna watu ambao wewe wanakufuatilia halafu ukiwacheki unaona kabisa da, mpaka huyo kunifuatilia mimi, na sio kukufuatilia tu, lakini anakufuatilia alafu anakuongelea vibaya ile mbaya, yani vibaya mpaka inakuwa ile mbaya. Si tunaelewana hapo wanangu kina Cecilia? So moja kati ya kitu ambacho anakizungumza Zari hapa ni huu mchongo wa kumfuatilia mtu alafu wewe unakuwa si level zake. Lengo la Zari alikuwa yeye eti kujiongelea yeye tu kwamba ni yani eti ni kwa sababu Anataka kukuambia ama kuambia wale wanaomfuatilia tu kwamba wajue sio level zake, lakini lengo lake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha una wewe pia kuwa na, kwamba una watu ambao wanakufuatilia sio level zako, unaishi nao sawa. Yani sijui tunaelewana vizuri hapa wanangu. Waambie pia majirani zako ama wale raia ambao wanakufuatiliaga kwamba wajiulize kwanza, ni type yako before hajaanza kukuzungumzia vibaya, alafu ndo wadropishe maneno yao, kwa sababu sometimes sisi bwana binadamu tunakuwaga na mambo mengi sana. So kama utachukulia mchongo serious, mimi naamini utakusaidia, lakini ukichukulia easy pia, shout out nyingi kwako sehemu yote ambapo wewe upo sasa hivi. Anaitwa Zarinah Hassan kutokea UG Uganda kwenye M to the C microphone kipaza. Mimi naitwa Samba. Kesho ni siku pia.
Said you're sleeping here. I never authorized this. No, I didn't. Let's get something clear.